Ili uweze kuwa mwanafamilia wa Mwanga TV, tafadhali usikose kusubscribe chaneli hii, lakini pia kitakuja kitufe cha kengele, tafadhali bonyeza ili uweze kupata mambo mengi na mazuri zaidi kutoka ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Na leo kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo mengi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuelekea kilele cha miaka 20 ya jumuiya hii. Tuko hapa katika mkutano wa taasisi ya EABC ambayo yenyewe inashughulika na masuala ya kibiashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo leo hapa sasa hivi tunamsubiri Mheshimiwa Profesa Kabudi ambaye atakuja kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ili tuweze kukujuza mambo mengi zaidi, tafadhali usikose kuwa nasi hapa ili uweze kujua ni mambo gani ambayo yatajiri katika mkutano huu.
Ujumbe mkubwa ambao tumeuleta ni kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki imedumu kwa miaka 20 sasa, ambayo ni jambo kubwa na la kihistoria. Jukumu tulilonalo sasa ni kuhakikisha tunaongeza uwekezaji katika nchi zetu, tunajenga viwanda katika nchi zetu na tunaongeza biashara kati yetu. Lakini ili tufanye hivyo ni lazima nchi hizi ziwe na mshikamano. Zile nchi ambazo bado ziko nyuma katika maendeleo ya viwanda zisaidiwe kuweza kupata viwanda ili na zenyewe ziwe na bidhaa za kuuza katika soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sababu jumuiya hii ni ya watu wote. Na sasa tunasema jumuiya hii ni jumuiya itakayoendeshwa na sekta binafsi, lakini kwa maslahi ya wananchi. Na maslahi ya wananchi ni kuboresha hali zao za maisha. Na kuboresha hali zao za maisha ni kuhakikisha wana elimu, wana afya njema. Lakini pia kwamba hiki ni kipindi cha Afrika Mashariki sasa kuwekeza katika miundombinu ya msingi ili kuwezesha biashara kukua, ili kutengeneza nishati ya kutosha, ili kuwe na umeme wa kutosha kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, lakini pia kuongeza jitihada katika sayansi, teknolojia na ubunifu ili tuwe na vijana ambao wana ujuzi wa kufanya kazi katika viwanda ambavyo tutajenga. Kwa hiyo miaka 20 imekuwa ni miaka ya mafanikio ya kujenga msingi, sasa ni miaka 20 ijayo ya kuijenga nyumba hii ya Afrika Mashariki ambayo itakuwa na maslahi hasa kwa vijana ambao ni 60% ya idadi ya watu katika eneo letu.
Kwa Tanzania kama mnavyofahamu, ili tuweze kuwa na uchumi endelevu na uchumi ambao unawainua Watanzania wengi, lazima tuangalie ni shughuli gani za Watanzania wanajishughulisha nazo, na ni si kingine bali ni wote tunajua kilimo, biashara ndogo ndogo, viwanda vidogo vidogo. Kwa hizo ndo bidhaa ambazo tunajikita nazo kuhakikisha ufungamanishaji wa kilimo na viwanda ni jambo la msingi sana na ndio mwelekeo wa serikali. Kwa hiyo hata ndani ya Afrika Mashariki ni kuangalia tunapokuwa na umeme wa uhakika, ina maana kila bidhaa, yani kila uzalishaji wowote uko centered kwenye nishati. Kwa hiyo umeme unapokuwa wa bei nafuu na unapatikana, ina maana hata gharama za kuzalisha bidhaa inapungua, na hiyo inasaidia bidhaa hii ikienda kwenye soko la ndani ya Afrika Mashariki au nje iweze kushindana.
Cha muhimu zaidi, lazima tujipange na tuongee kwa sauti moja kama wanabiashara na serikali pamoja, tuboreshe Jumuiya ya Afrika Mashariki. Cha pili, tunasema hatuwezi tukakuwa tunafanya tukiwa tumetangamana, lazima tuwe pamoja, ndipo sasa uone sasa biashara iende kukua. Na hizi vikwazo zenye zipo katika biashara zitaondolewa tukiwa tunazungumza kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo ndio kitu moja muhimu tunatarajia kwamba kitatoka kwa hichi kikao.
Nyuma yangu mtazamaji wa Mwanga TV ni baadhi ya bidhaa ambazo zinapatikana hapa katika mkutano huu wa wafanyabiashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao leo umewakutanisha wafanyabiashara zaidi ya 1000, na hawa ni baadhi ya kina mama na kina baba ambao wako hapa wanaonyesha bidhaa nzuri kabisa kwa lengo la kubadilishana uzoefu katika masuala ya kibiashara, lakini pia kukuza kipato chao. Nikiripoti kutoka katika mkutano huu wa EABC, mimi ni Jane Edward, Mwanga TV.